اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد فأخوه سيدنا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. ابن هاشم واسمه ابن عبد مناف، واسمه الإلياس الذي ينتمي الارتقاء العليا. ابن قصي واسمه جدي سمي قصي لتقاصي بلاد قضاعة قصية. إلى أن الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب ابن مرة بن غالب لؤي بن غالب ابن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب قرشيا. وما فوقه كناني تبادل إليه الكثير والكثير. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من هاجر البدن إلى الرحاب الحرمية. وسمي في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ونباه. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سيف نظمت فرائده بنات سنة السنية. ورموا إليه الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبى. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسمية. إلى النبي إسماعيل نسبته ومنتمى. فأعظم به عقدا تعلقت كواكبه الدرية، وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. نسب تحسب في أسارير غررهم البهية. وبدا البدر في دبيب عبد المطلب وابنه عبد الله، عطر اللهم قبره الكريم بعطر شريف من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
قلبي بحبك Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. La tatruki dhikra liadami wujudi hudhurika ma'a Allahi fihi fa inna ghaflataka an dhikrihi ashaddu min ghaflatika fi wujudihi. Ndugu zangu Waislam na hasa wanashadhilia, moja ya fahari kubwa na tunu kubwa ya tariqatu Shadhilia ni kudumu katika nyiradi al-aurad. Na ndugu zangu, nyiradi ni jambo ambalo halitakikani kuachwa wala kufikiri katika mawazo kwamba siku moja uache kufanya nyiradi, kwa sababu ndio msingi mkubwa wa amali. Amal, ibada ambayo itakuwa ni nzuri na tamu, ni ibada ya yule mtu ambaye amedumu katika al-aurad, kwa sababu wanasema alwaridatu bihasabi al-aurad, faman lahu wirdun fi dhahir falahu waridatu fi sarair. Na kwa watu wa tasawuf, alwaridatu ni nuru, nuru ambazo zinaingia ndani ya moyo zatengeneza makamati. Makamati ni ile hali na tabia utakaokuwa unaishi nayo katika maisha ya kila siku, Na ndiyo atakaokuongoza katika himma zako, katika kupenda kwako, katika kuchagua kwako na katika vipaumbele vyako. Inaitwa maqamati. Hayapatikani ila kuwe na alwaridati. Waridati hazipatikani ila kuwe na al-auradi, nyiradi. Nyiradi inazalisha nuru maalumu zinazoingia ndani ya moyo ambazo zinaitwa waridati. Waridati ikipatikana ikadumu, inakufanya uwe na makamati. Hayo makamati yatakufanya wewe matendo yako yatokane na hayo. Haya yaliyofanyika yote ni al-auradi, ni nyiradi hizi. Na mtu ambaye amefika katika daraja ya kuwa na maqam ya nyiradi hizi ndio yule ambaye moyo wake unaweza, mwili wake unaweza kusisimka na akawa ni mwenye furaha, akawa ni mwenye mapenzi, akawa na unyenyekevu. Ni dalili ya kwamba ziko waridati ambazo zishaingia zimetengeneza makamati, kwa sababu haya matendo yetu yote ni kutokana na yale yanayoingia ndani ya moyo. Ikiwa kinachoingia ni alwarid, basi ufahamu kwamba alwarid ni nuru maalum. Haya maneno yanayozungumzwa haya, ukisoma Qur'an ukaisikiliza hizi nyiradi zilizosomwa ukasikiliza, hazipotei bure, bali zinaingia ndani ya moyo na zinatengeneza kitu. Miongoni mwa kitu muhimu itayotengeneza ni al-istislam, kuwa kunyenyekea katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye radi moja ya kazi yake kubwa ni kutengeneza matendo yetu na misukumo yetu. Mwanashadhilia mkubwa katika huu ulimwengu ambaye kwa kweli ni fahari kubwa ya wanashadhilia wote, Ibn Ataillah ya Sakandari, ambaye yule anayetaka kujua masala ya kitariqa vizuri na akataka kuwa muridu mzuri aisome Al-Hikam ya Ibn Ataillah ya Sakandari. Ameandika hikma mbalimbali. Utashangaa zile hikma kwa nini zinadumu na kila tariqa inamsoma mwanashadhilia huyu. Na sisi tuandika, hata mimi naandika hikma zangu, lakini hazifiki popote, kwa sababu yule aliyeandika ni maneno yanayotoka kwenye moyo yakathibitishwa na mkono. Sisi tuandikao sasa maneno yanayotoka kwenye mkono yanathibitishwa na mikono hiyo hiyo, kwa hiyo haiwezi kafika popote. Miongoni mwa maneno Dhahabi aliandika akasema, tanawati ajnasul a'mali bitanawu'i alwaridatil ahwali, kwamba yamekuwa matendo yametofautiana, aina za matendo za waja zinatofautiana kwa kutofautiana vitu vinavyoitwa waridat na kutofautiana vitu vinavyoitwa ahwal. Ahwal sio nurania, waridatu ni khawatiru nurania, ni zile fikra za nuru au yale maneno ya nuru kama Qur'an, kama nyiradi. Kasikiza nyiradi inatengeneza kitu ndani ya moyo, kile kitu kinatengeneza maqam, yale maqam ndio yatakayotawalia katika maisha yako. Ukiwaona watu wa kheri, kunatengeneza waridati, waridati inatengeneza maqam, yale maqam ndio yatakayotawalia maisha yako. Na pia ukiona watu wa shari, kunaingia khawatiru dhulmania. Ukisikiliza maneno ya shari, kunaingia khawatiru Dhulmania, mambo ambayo ni ya kisharishari, mambo ambayo hayana murua, mambo ambayo hayana sawasawa, na yale pia natawalia matendo yako. Ngoja nikupeni mfano. Kuna watu wanaoathirika, mathalan hapa wakati zikisomwa hizi, kukisomwa hapa, watu wengi walihama, anakuwa kama hayupo na anahisi hali ambayo si ya kawaida. Wakati mwingine unamuona mtu ananyanyuka bila khiari yake kwenda kutunza. Lile sio jambo la hivi hivi, yategemea ndani ya moyo kunaishi nini. Mfano wa pili, tazama watu wakitazama mpira, ile midadi inayopatikana wakati mtu anatazama mpira tena kwenye TV, halafu wakati mtu anaruka kichwa naye anaruka kichwa chumbani kwake, ile ni nini? Yategemea, ni khatiru min khawatiri linsania, yategemea ndani ya moyo wako kumekaa nini. Wakati wa mwezi wa Ramadhani kukatokea ndio wakati wa kombe la dunia, we mwenyewe utajijua kwamba ndani ya moyo kunaishi nini. Wakati mtu akiswalisha swala tarawehe na kule kuna kombe la dunia, wakati umefunga swala, yategemea fikra zako zitakuwa wapi? Zitakuwa kwenye swala au zitakuwa kwenye kombe la dunia au itakuwa kwenye Simba na Yanga? Basi pia utajua tanawaati ajnasul a'mali bitanawu'i waridatil ahwali. Hizi nyiradi, moja ya kazi yake kubwa ni kuondoa vitu vinavyoitwa al-aghyar. Bin Ataillah, ngoja tumnukuu tena tumalize. Anasema inama aurada alayka alwarida, inama aurada alayka alwarida litakuna bihi warida, kwamba Mwenyezi Mungu amekuwekea hizi nyiradi ndani ya moyo wako, amezifikisha ndani ya moyo wako ili uwe ni mwenye kufika kwake. Ndio sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakufundisha nyiradi kwamba ukitoka hapa ukaenda kula usemeje, ukishiba useme vipi, je, ukitoka ukaenda msalani waingiaje na usemeje, na wakati wa kutoka watakiwa useme vipi? Haya, umetoka sasa umeenda kulala, kabla ya kulala usemeje? Wakati wa kuamka uamke useme nini? Maisha ya Muislamu yote ni al-aurad. Aurada alayka alwarida litakuna alayhi warida, aurada alayka alwarida liyastalimaka min yadil aghyari wa yuharriraka min riqil athari, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea hizi nyiradi hizi uzitekeleze. Miongoni mwa kazi yake akutoe katika mikono ya mambo yasiyokuwepo kuwepo, mambo yasiyofaa. Katika vitu vinavyofuta mambo yasiyofaa ndani ya moyo ni kathratul aurad. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwa wingi. Labda tuulize, kwa nini kutajwa kwa wingi? Isiwe kutajwa kuchache kwa tosha? Ni kwa sababu hizi nyiradi hizi kuna alwarid lintibahi na kuna alwarid waridul iqbal na kuna waridul wisal. Kuna nyiradi ambazo ndio za uamsha moyo kupeleka kwa Mungu, na unapozidisha zile nyiradi za fikia daraja ya kufikia katika daraja iqbal, ikifika kwenye daraja iqbali nyiradi, Ndio zinatoa hayo yasiyofaa ndani ya moyo. Moyo unatwaharika kwa sababu ya nyiradi. Utajikuta muridi unakuwa ni mnyenyekevu, muridi unakuwa ni mkweli, muridi unakuwa mtu wa humuli, wa kujishusha, si mtu wa kujipandisha. Hii ni daraja ya nyiradi, imefikia daraja ya iqibal, lakini inaweza ikatoka hapo, kutoka daraja ya iqibal ikaenda katika daraja tulwiswali. Ikifika katika daraja tulwiswal nyiradi, umefika katika makamu hutaki chochote ila dini tu, husemi chochote ila ni dini, hukai popote ila palipokuwa na dini, huendi popote ila palipokuwa Mungu na Mtume. Na hapo unakuja kupata halawatul amal, utamu wa kutenda. Mimi nafahamu kwamba watu wa nyiradi ni kwamba hachoki kumtaja Allah subhana. Kukifanywa ile daura, mtu hachoki katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona unachoka kumtaja Mungu au unakasirika kumtaja Mungu, jua kuna jambo ndani ya moyo kumechafuka. Sasa lazimiana na dhikran kathira, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. La mwisho kabisa kabisa, usikate tamaa. Tukaambiwa kwamba la tatruki dhikra liadami hudhurika Allahu, liadami hudhurika maa Allahi fihi, au liadami hudhuri qalbika maa Allahi fihi. Usiache dhikri kwa kule kukosa moyo wako kuhudhuria pamoja na Mungu, kwamba unaweza ukawa unamtaja Mungu lakini bado mawazo yakawa pengine sinatokea. Ukamtaja Mungu lakini unajikuta kwamba jambo lingine liko kichwani la kusumbua kuliko kule kumtaja Mungu. Usiache kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Fa inna ghaflataka an wujudi dhikrihi ashaddu min ghaflatika fi wujudi dhikrihi. Kughafilika kwako, yani ile kuacha kumtaja Mungu kaghafilika nako, kughafilika kwako hali ya kukosekana uwepo wa kumtaja Allah ni jambo baya zaidi kuliko kughafilika huku unamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa unaweza ukawa unamtaja Mungu huku unaghafilika, usikate tamaa, uendelea kumtaja tu, kwa sababu hilo ni bora kuliko kuacha kabisa. Kwa dhikri, moja ya kazi yake katika maisha ni hiyo, na Qur'ani yathibitisha kwamba dhikri inaondoa stress. Ukiwa na mawazo makubwa, una hasira, watu wanakusema sana vibaya, na wakikusema vibaya wachukia. Qur'ani aya 97 Surat Al-Hijr imeeleza kwamba hayo ufanyeje. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Dawa Mwenyezi Mungu aliyompa Mtume alimwambiaje? Fasabbih bihamdi rabbika, lakini wakum minas sajidin. Walaqad na'lam, na hapa hakika tunajua, annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, kwamba wewe kifua chako cha bana kutokana na yale wanaoyasema. Kubana kifua hapa ni kinaya, watu wa balagha mnajua, sijui ni kinayatu an sifatin au kinayati an mausufi au kinayatin an nisba. Haya tuyaache, si mahala pake, lakini almuradi ni kwamba Qur'ani inaeleza kwamba watu wakisema sema kakusema vibaya, na wewe ukawa unahamanika, unakasirika, unakuwa na hali ngumu, fasabbih bihamdi rabbik, wewe dumu katika kumtaja, kumsabihi Mola wako, hali ya kuvaana na kumhimidi, kumsifu, wa kum minas sajidin. Kwa hiyo auradi nyiradi hizi usiziache.
Sababu hata maswahaba pale walipotatizika wakamuona Mtume anazungumza maneno. Najua hizi nyiradi kuna daraja unaweza ukafika daraja dandana. Dandana ni ile sauti unamsikia mtu anasema maneno ayasikia lakini huyaelewi. Maswahaba wakataka kujua kwamba bwana huyu mkubwa anasemaje, kila akivuta hawasikii. Mbea Rasulullah, tukusikia unasema sema, wewe wasema maneno gani? Ile ndio inaitwa dandana, ni asautul khatif, asautul khafiti alladhi la yufaham kalamuhu, ndio dandana. Na wengi hapa najua na dandana si danadana mabwana, ni dandana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi huwa kila wakati ninasema Allahumma ghfir warham watajawaz amma ta'lam innaka antal azzul akram. Ikiwa Mtume alikuwa akisema hayo, akimtaka msamaha Mwenyezi Mungu, akimtaka rehma Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka Mwenyezi Mungu amsamehe yale anayoyajua yeye Mungu, mimi na wewe kwa nini tusidumu katika nyiradi? Kwa hiyo utaona kwamba wazee wetu kuweka utaratibu huu wa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa nini iwe kumtaja kwa sauti? Sababu ile sauti nayo ina athari ndani ya moyo. Kwa nini usitaje wewe mwenyewe kimya kimya bila kusema maneno yoyote? Haina athari kama kusema, kama kutoa sauti. Talaffudh inafikisha zaidi kwenye moyo kuliko kukosa talaffudh, ile kutamka. Kwa hiyo uti wa mgongo wa tariqa zetu hizi ni al-auradi, nyiradi. Mwenyezi Mungu azidi kutuwekea kiongozi wetu ambaye kwa kweli ukimtazama unapata ilmu alivyoipata tariqa. Mwenyezi Mungu azidi kumdumisha na kumpa afya njema, na tuzidi kudumu na tariqa tushadhilia izidi kudumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اعلم وفقني الله وإياك للأعمال الصالحة المرضية، وأبرأ قلوبنا من الآلام والأسقام، ومتعني وإياك بزيارة روضة الشريفة النبوية، وجعلنا له من جملة الخدام. أن نبينا صلى الله عليه وسلم ما ذكر في مجلس إلا نفحت منه رائحة زكية فتبلغ عنان السماء ويتجلى بالرحمة والرضوان ذو الجلال والإكرام. فتقول الملائكة إلهنا وسيدنا ما هذه الرائحة المسكية؟
وتعالى خطابا للملائكة الكرام. يا ملائكتي هذا مجلس صلي فيه على حبيبي محمد بن عبد الله خير الخلائق البشرية الذي خلقته بقدرتي وأبدعته بحكمتي وأضفته تشريفا إلى عظمتي واصطفيته من جميع الأنام. فتنزل الملائكة على أهل ذلك المجلس وتحفهم بأجنحتها النورانية ويستأنسون بهم ويصلون عليهم، والصلاة من الله رحمة ومن الملائكة استغفار على الدوام. ويؤمنون على دعواتهم ويشهدون لهم عند الله، ويشهدون لهم عند الله بالسعادة الأبدية. ثم يرتفعون وهم يذكرونهم بأحسن مقال وأجل مقام. فيكتب الله كتابهم في عليين في الدار الجنانية، ويمنحهم قربه ورضاه ويمتعهم فيها بالحور العين الحسان ونعم الإكرام. فزينوا مجالسنا بالصلاة عليه والتسليمات الزكية، فإنه صلى الله عليه وسلم يحضر في كل مجلس يصلى عليه فيه، فأكثروا من الصلاة عليه والسلام. وقد فرض الله سبحانه وتعالى الصلاة عليه والسلام في الآيات القرآنية، حيث قال وهو أصدق القائلين في محكم كتابه المفضل على سائر الكلام. إن الله وملائكته بدأ بنفسه وثنى بملائكته القدسية. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أمرنا بذلك في كل محفل ومقام. وقد فضلها بعض الفضلاء على الصلاة النفلية، فيا سعادة من شغل نفسه بها ولازم وردها على الدوام. اللهم عطر قبره بالتعظيم والتحية، واغفر لنا ذنوبنا والآثام. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلوا على محمد. أين مني وأين منها الوفاء؟ أبذكر الآيات فيك أين مني وأين منها الوفاء؟
قد لما حاولت مديحك إلا قد لما حاولت مديحك إلا قلما حاولت مديحك إلا قلما حاولت مديحك إلا ساعدتها ميم ولقلبي فيك الغلو، ولقلبي فيك الغلو، وأنا لساني في مدحك الغلواء، وأنا لساني في مدحك الغلواء. وسلام عليك منك أفما غيرك منه لك السلام كفاء وسلام عليك منك أفما غيرك منه لك السلام كفاء وسلام من كل ما خلقه الله، وسلام من كل ما خلق الله، لتحيا بذكرك الأملاك، لتحيا بذكرك الأملاك، بذكر الآيات فيك مدحا، أين مني وأين منها الوفاء، ذكر الآيات فيك.
Tumeikata kidogo kasida, maana wapenzi walianza kutaharuki, ningetuchukua muda mwingi kwa raha, na muda wetu wa shughuli hii 4:30 imekwisha, lakini naona bado watu wana furaha. Insha Allah shughuli hizi ni pamoja tupate faida mbalimbali. Kwa Sheikh Athmani amekuja, lakini namfunga kabisa speed governor, angalie saa ile ikifika pale namba 3 malize Sheikh Tuleha qiyam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil mawahib al-'idham. Wassalatu wassalamu ala sahibil maqam Sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi rabbina ila yaumil izdiham. Wa ba'd, nimesimama kufuata amri ambayo kwamba imetolewa hapa na baraka yetu sahibul maqam, wa ila kama si amri hii wala nisingenyanyuka mahala kama hapa, na taraji nimenyenyuliwa hapa kwa ajili ya kutabaruku, kupata baraka za mabwana na zaidi ya yote kupata baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kila kizazi huwa kinaacha kheri zitakazotumiwa na kizazi kinachofuata. Kullu jilin yad'u liljili alati min alkhairati wan nafahati. Vizazi vina tabia ya kupishana. Mwenyezi Mungu alivyopanga vizazi vyote vya wanadamu haviishi wakati mmoja. Kinakuja kizazi kinakuwepo na baadaye kinaondoka kupisha chengine. Na vizazi kama hivyo huwa vinawacha mambo mazuri na ya kheri ili yaje kutumiwa na kizazi kinachofuata. Kizazi namba moja kwenye huu umma ni kile kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kumuanza yeye mwenyewe. Hakuna mtu aloacha kheri kwenye hii dunia kuliko Mtume Muhammad. Kheri zote, baraka zote, akhlaki njema zote, elimu zote, takwa yote, waraa yote na kila jema ulijualo ameliwacha kwetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu ndo alokuja na kheri zote, ndiyo Qur'ani ikatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Iga kwa Bwana Mtume Muhammad kila jambo zuri. Ukiamua kuiga usiwe na wasiwasi, Mola hajakuacha mkiwa. Unataka kuiga namna nzuri ya kuongea, we chunguza mtume alikuwa anaongea namna gani. Unataka kuiga namna nzuri ya kula, muige Bwana Mtume Muhammad namna alivyokuwa anakula. Siku hizi ni mtihani sana, pana watu wana watu wamewachagua wa kuwaiga, huwaiga watu kuliko kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana mmoja nilipata bakti kukaa naye sahani moja ya chakula kwenye hadhara kama hii, sahani ya chakula tumekaa pamoja. Sasa tukawa na mwenzetu mmoja, huyo bwana ninamjua, tuko pamoja, lakini mwingine simjui. Bahati nzuri ile sahani ya chakula, zile baraka za nyama na samaki zote zilikuwa upande yule bwana tusomjua, na yeye ni kama alikuwa kajitayarisha kabisa, akifika atafanya kazi ya kutafuna nyama tu na samaki muda wote, hakushughulika na wali yeye, kwa anakula samaki tu. Sasa yule mwenzangu ninomjua akainama sikioni kwangu akaninong'ona kidogo, anaambia Sheikh, huyu mtu tumtahadhari huyu.
Inatakiwa tumtahadhari huyu mtu kwa sababu ametoka nyumbani huyu kashajitayarisha hapa kuja kutafuna nyama. Sasa tuwe makini naye. Ananitahadharisha. Mimi sikusikia ile tahadhari yake, nikaendelea kuwa sina habari, kwa sababu tumeambiwa sisi na huyu nilomtaja mwanzo Bwana Mtume Muhammad ametuambia kwa kisa cha yule kijana alomsomesha kula, kul mimma yalika, ukila chakula ule kilichokuelekea. Mimi sikushughulika na ile tahadhari. Yule bwana anaonijua akanihurumia, akaona itafika mwisho mimi sikupata baraka ya nyama, akaamua kuchukua, kuna kitu huitwa salata, Waarabu huita salata, kachumbari. Akachukua ile kachumbari ile yote akaifunika pale kwenye nyama, ikawa ni mbinu, ananihurumia mimi dhaifu. Baadaye akapeleka mkono wake pale akabeba ile saladi na nyama zote kwa mkono mmoja, akaniwekea upande wangu mimi huko. Akaniambia, Sheikh, sasa kazi yako mimi nishamaliza. Sasa hivi shughuli iliyobaki ni ya kwako wewe. Natamani kucheka masingu, kuna watu wakubwa pale na waheshimu, ananihurumia. Sikushughulika na nyama. Lakini yule bwana wa upande wa pili hakushughulishwa na zile nyama kuhamishwa, alikuwa anafuata kule kule zilikohamishiwa, yeye anaendelea tu vile vile. Maana yake nini haya maneno? Tumepunguza kiwango cha kumuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kizazi cha mtume ndo kizazi bora, na hasa ule wakati wake, kama alivyosema mwenyewe, afdhalul quruni karni, hakuna zama nzuri bora kushinda zama za Mtume Muhammad kwa kila kitu, kwa kila kitu, elimu, takwa, imani, wara, zuhdi na kila kizuri unachokijua kizuri wakati wake ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Ile jili imeondoka, ikaja jili ya sahaba. Masahaba wakaja na wao zama zao, mtume hayupo, wakatuachia mambo mengi mazuri. Sahaba wameondoka, wamekuja tabiina, wanafunzi wa masahaba, wametuachia mambo mengi mazuri, lakini wakaja mpaka wakati wa maimamu hadi leo. Jambo la hapa ni kujua kila kizazi kikiondoka kinaacha mambo mema kwa ajili ya kizazi kile kinachofuata. Tuje wakati wa wazee wetu waliotuzaa sisi. Mimi nimevuka miaka 50 umri wangu, nimeona miche ya kheri iliyopandwa na wazee wetu, miche mizuri mno. Kwanza ni mche wa adab. Adab ilikuwa adabu ni mmea umeoteshwa na wazee wetu mpaka utastaajabu. Wakati huo ninakuwa mimi, wallahi alazim, nimeshuhudia zama hizo, mzee alikuwa anaweza kumpa amri mwanawe kwa jicho tu. Zama hizo lilitosha jicho, wal ishara tufidu almaana. Ukitizamwa jicho na mzee zama hizo, wewe unajua kufasiri jicho hili hapa mahala nafukuzwa, na wallahi utaondoka. Jicho tu, sio lazima kusema. Sasa wazee wangu, sijui macho yenu mkiyatoa siku hizi kwa watoto wenu inakuwaje? Mitoto ya leo ukilitolea jicho litakuuliza, baba unaumwa? Mbona unatoa mimacho namna kama hii? Kwani we mgonjwa? Tumefika kwenye kizazi ambacho jicho lako mzazi halitoshi tena kupeleka ujumbe kwa mwanao. Sasa ni kizazi hiki tupo sie, na mabwana hawa wanakwenda zao na karibu wafike wanapokwenda, kuzuri tu wanaenda kuzuri hawa. Nikisema karibu wafike tuelewane, wanasafiri karibu wafike safari yao, lakini kuzuri tu wanakwenda. Mwenyezi Mungu akawaweke jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini na nyie wenzangu vijana, karibu na nyie mfike mnakokwenda. Nakumbuka Sheikh Walidi mpenzi wetu huyu, Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake kwa kheri na muhifadhi na hasadi zote, husema hivi na namnukuu, miaka 20 25 ijayo wengi hapa tutakuwa hatupo. Rawahu Sheikh Walidi, tutakuwa hatupo hapa. Sasa tutakuwa hatupo, tumeenda wapi? Ukisikia kama tutakuwa hatupo usighurike ukasema pengine utakuwa Bangkok, Thailand au kule Guangzhou China umesafiri. La, utakuwa haupo. Ni lugha ya kutaka kuelewana hii. Yaani wakati wewe haupo, kuna waliobaki wanasema inna lillahi wa inna ilaihi. Wewe haupo. Wewe leo Umejitayarisha kuacha kheri gani ije kuwanufaisha watakaokuja? Leo wewe unatumia kheri kama hizi, unaona twarika hizi wamefanya kazi watu kuziandaa hizi, ili leo kama hivi raha tuko hapa tunafurahi sote, tunamsherehekea mtume wetu Muhammad. Wewe binafsi yako na mimi tunaandaa mambo gani hivi ili na sie tukiondoka watakaofuata kheri tulizofanya sisi watarithi wao? Unatayarisha kitu gani? Kwa masikitiko makubwa sana hivi ninavyoongea, tunaandaa matatizo watarithi watoto wetu, na matatizo yenyewe sisi wazee wa leo ndio wazee wa sasa tumeghairi kusoma. Sisi hatusomi tena mabwana, dini haisomwi tena. Na nakuthibitishieni dini, elimu ya dini inakufa, inakufa kwa sababu haisomwi. Waliopo watu wazima, watoto wetu watafanyaje? Miaka hiyo 20 kutakuwa na Uislamu wa aina gani? Siku hizi kila mtaalamu yupo na kazi yake ni kuradi na kutukanana mitandaoni, ni kutukanana, na wana maneno wanaita radi adabishi, wanakupa radi adabishi. Huyo anayekwambia anakuradi radi adabishi, wallahi idha rakazta an-nadhara ilayhi la ya'rifu walau ahkama al-istinja. Ni mtu hajui jambo, lakini yeye ni mtaalamu wa kuradi. Halafu na kuna comment, kuna watu wana kazi yao ni kucomment. Kucomment mnajua pengine ni kizungu hichi, ni kutoa maoni yake baada ya radi kutoka. Humo kwenye comment, ukileta kazi ya kufuatilia comment za watu hufanyi kheri tena, unashughulika na comment mpaka utakufa na comment, na ukifa watu watacomment, na mambo ni kucomment. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fahtazza.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، الله والحمد لله ولا إله إلا الله. فلم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
Muhammad bin Said awatambue baadhi waliofika na kutoa shukurani, kisha tutampa Sheikh Walidi kwa ajili ya dua, kisha tutamalizia na sisi dua yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika muda wa shughuli umemalizika na maneno ya kuongelewa yamemalizika, kama ambavyo tumesikia hapa shekhe wetu Shekhe Yusuf Muhammad Kidago ambaye katika ule uga wa kimataifa anaitwa mgodi unaotembea. Amezungumza mengi, lakini kwa ufupi amesisitiza usiwache nyiradi, kwa sababu nyiradi inaokoa na nyiradi inaondosha takataka nyingi za mwili na kila kitu. Halikadhalika Sheikh Uthmani naye amemaliza maneno akitukumbusha na kuonyesha masikitiko yake kwamba sasa hivi watu hatufuati mafundisho mengi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasisitiza kwamba turudi katika njia ile na tuweze kufuata ili tuweze kuongoka. Na Sheikh Walidi yeye hajasema, Sheikh amesema baada sema mwisho, lakini Sheikh Uthmani alitunukulia neno lake moja kwamba rawahu Sheikh Walidi kwamba baada ya miaka 25 hapa sisi sote tutakuwa hatupo. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kwa niaba ya sahibul maqam Sheikh wetu Sheikh Mahamudu bin Sheikh Nuruddin bin Hussein Al-Shadhili ambaye amenisimamisha nitoe shukurani kwa ufupi kabisa na kuwatambulisha kwa ufupi kabisa. Hapa mbele yenu leo tunao mabwana ambao wamehudhuria kwa uchache, tutawatambua kama tulivyomtaja hapa kutoka huku Sheikh Muhammad, Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, kuna Sheikh, kuna Maalim Abdu yuko hapa na Sheikh Londa, Salum Londa. Yeye aliniambia nimesikia habari ya hadhara, kwa hiyo mimi nakuja tu hata kama hujanikumbusha, na kweli amekuja, alhamdulillah. Alkadhalika tunaye Sheikh Abdul Hamid Al-Naqshbandi, huyu katika uga ya kimataifa tunamuita Simba wa Afrika, na amekuja leo kutoka Nairobi kwa ajili ya hadhara hii na hadhara yetu nyingine ambayo itafanyika siku ya Jumamosi hapo, hadhara kubwa kabisa, ziara ya Shadhili ya Dar es Salaam itafanyika siku ya Jumamosi. Mabwana mliohudhuria wote tunawaomba na kualika muje katika hadhara hii. Tutakuwa na wasaa mkubwa hapo kwa kuongea, kwa sababu ya hadhara ya kukesha mpaka asubuhi. Alkadhalika tunaye Sheikh Othman bin Khamis, yeye vile vile katika ule uga ana jina lake, lakini silitaji mwenyewe, huwa anapenda sana hatulitaji kwa sababu inabidi tushereheshe zaidi, lakini Sheikh Mahamudu alijua, ndio maana akamwambia na kufunga gavana kabisa bwana, akamfunga gavana. Na Sheikh tunaye hapa Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, na halikadhalika mtoto wa Sheikh Abdul Hamid Sheikh Omar yupo, na huu mwamba wa Mtoro wote tunamjua Sheikh Abbas Ramadhan Abbas tunaye, halikadhalika Sheikh Faisal na imamu wa Masjid Madina, vile vile Masjid Lindi imamu wetu Sheikh maarufu Sheikh Ali Manga yupo hapa, na vile vile tunaye Sheikh wa wilaya ya Kilwa Sheikh Simo Hussein Simo, halikadhalika Maalim Sabri Dido na sahibul maqam Khiyari Sheikh Ahmed bin Said bin Khalfan. Kwa ufupi hayo tunamalizia hapo na tunatoa shukurani. Tunatoa shukurani kwa wageni wote waliokuwa kuhudhuria katika hadhara hii, na vile vile tunawafahamisha kuna wageni wetu takriban 100, zaidi ya 100 wamekwama Mafia, hawapo hapa. Kwa hiyo wale wote nao walikuja kwa ajili ya hadhara hii, lakini wanatoa salamu kwamba tuko nao pamoja. Kwa hiyo na sisi tuliohudhuria tunatoa shukurani za dhati kabisa, na tunawaomba baada ya hapa kutakuwa kuna baraka itakayotolewa ambayo tunaomba wote tusitoke, bali tuwe tumepata baraka hiyo. Na kwa kumalizia kabisa, mwisho kabisa tunasema asanteni sana na karibuni sana, na hii ndio Shadhili. Shadhili ukitaka kuijua ndio Jumamosi. Hapa hii ni mubashara tu, yaani wanasema bashara hapo kidogo, lakini ukifika Jumamosi hapa kuanzia saa 2 ile baada ya Isha mpaka alfajiri, utaona Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh si Sheikh Jumamosi hiyo, tunataka zile faida zizidi za mambo ya
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ahli hubbika fi wa zidna ya maulana hubban fi bijahi ilmi laka farij anna ma nahnu fi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fi. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidna bi'aini inayatika aynama kunna. Allahumma inna fi qabdatika haythuma